Chuo kikuu cha Strathmore kiliimarisha matumaini yake ya kutwaa taji la mwaka huu la raga ya wachezaji saba katika mashindano ya vyuo vikuu vya Afrika Mashariki baada ya kufuzu robo fainali. Katika voliboli, chuo kikuu cha Nairobi kilipata ushindi dhidi ya Masinde Muliro, huku Ndeje kutoka Uganda ikipata ushindi katika mpira wa vikapu.
Mashindano ya vyuo vikuu vya Afrika Mashariki yaliingia siku yake ya pili, huku baadhi ya timu za Kenya zikipata ushindi katika michezo mbalimbali. Katika raga, chuo cha Strathmore kilipata ushindi dhidi ya Seku. Churchill Ooko aliweka Leos kifua mbele kabla ya Alex Olaba kufanya mambo kuwa 14-0 kuelekea muda wa mapumziko. Katika kipindi cha pili, Cecil Otieno na Lucas Opalo waliongeza alama 7 kila mmoja na kuipa Leos ushindi wa alama 28-0. Kwenye mechi yao ya pili, Strathmore ilipata ushindi wa alama 24-5 dhidi ya chuo cha Moi na kujihakikishia nafasi katika robo fainali ya mashindano hayo.
The other time we did not get involved in the games, but now we are. So we're here to prove that we are the best in East Africa.
Katika mpira wa voliboli, chuo cha Nairobi kilipata ushindi wa seti 3-0 dhidi ya Masinde Muliro. Kwenye mechi nyingine, UCU kutoka Uganda ilipata ushindi, huku chuo cha Kenyatta kikipata ushindi wa seti 3-0 dhidi ya JKUAT.
We are ready. All the team has been together. We have practiced together for some time now. So I think we are ready.
Katika mpira wa vikapu, kivumbi kilishuhudiwa kwenye mechi kati ya mabingwa watetezi Ndeje kutoka Uganda na Strathmore. Ndeje walichukua uongozi wa robo ya kwanza kabla ya kuongeza alama nyingine 8 katika robo ya pili. Licha ya Strathmore kuzoa alama 19 katika robo ya tatu, Ndeje waliongeza alama 7 katika robo ya nne na kuibuka na ushindi wa alama ya 32-31. Robinson Okenye, KTN Michezo.